E bana, leo niko Buguruni na kikubwa zaidi ambacho kimenileta Buguruni ni jambo moja tu. Je, dabi watani wanazungumziaje huku mtaani? Mtaani kwako wanazungumziaje kuhusiana na mchezo wa dabi? Tunafahamu kwamba tarehe 8 dabi haikuchezeka kwa sababu timu moja haikwenda uwanjani, lakini pia tarehe 15 kuna wachezaji, kuna timu ikasema hawachezi, lakini mchezo huu umepelekwa mpaka tarehe 25 mwezi huu hapa, lakini timu moja ipo tayari kwenda uwanjani na yule ambaye alisema hachezi yupo tayari kwa 100% kwenda uwanjani tarehe 25, lakini mpinzani wake ni kama vile hajatoa tamko lolote lile. Je, mtaani wanasemaje? Mimi naitwa Mikidadi, nyuma kamera yupo Ben Liki. Twende tuwasikilize wananchi, lakini pia wana Msimbazi wanazungumziaje mchezo wa dabi? Tuondoke. Shwari kama kaa.
Shwari mwana, kama kawaida.
Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Bwana mimi Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Baba.
Nyie ndio mlisema kwamba mcheze, lakini sasa hivi mnataka kucheza.
Tunacheza kwa sababu mambo yamekaa sawa na ndio maana tunacheza. Hivi hivi kwa hatuchezi kaka.
Tarehe 15 ilipangwa dabi, wananchi mkakataa kwamba hamchezi, si ndio? Lakini mipango tena dabi tarehe 25, lakini inaonekana mpinzani wako ni kama vile hajasema chochote mpaka sasa. Wewe una lipi la kumwambia?
Bwana, tumesikia mtandaoni kwa msemaji wao kwamba nao tarehe 25 hawachezi, lakini tutaona kwa sababu ile jambo liko kwa mama, tutaona. Tutaona.
Ina maana mnamshtakia kwa mama?
Jambo lilipelekwa kwa mama mwananchi, sababu mpira huu baada ya TFF kuna mkuu wa nchi, kwa limekaa sawa, tunacheza.
Wewe unavyoona ni kweli utamfunga mnyama?
Da, blaza wale yani wale walale waamke kaka.
Wanasema kwamba Aziz Ki hayupo sasa hizi, kwa hamna chochote cha
Kaka kuna chama. Kuna chama. Na tunashukuru Mungu Dube hajaumia, iko mchezoni. Kwa jambo hili kwetu si kawaida, hii mara sita tunafunga mfululizo.
mara 6.
Ya sita inaoingia mfululizo.
Na wanasema kwamba ili uchukue ushindi ni lazima umkabe nani?
Baba Pacome. Pacome kama kishindwa kumkaba ndo hawezi kuchukua ubingwa. Hapa Pacome kaka.
Ila ni kwamba wanasema kwamba tarehe 25 lazima wewe upeleke timu uwanjani.
Kaka mimi mapema tu saa 9:30 nafanya homa hapo pale.
Nataka utabiri wako.
Kaka kuna utabiri kwa Yanga kaka?
Kwamba bao ngapi, ni nani atashinda hivyo.
Kaka Chama anafunga goli la kwanza, la pili anafunga Pacome, la tatu anamaliza Mzize. Hiyo ndio timu yetu.
Kwa mabao matatu.
Tatu anachukua.
Mzee wangu kwema?
Kwema kwema.
Shwari.
Shwari.
Wewe nani kwanza unaitwa?
Mimi naitwa Shukuru Masangula.
Hivi wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Young African. Mnacheza safari hii.
Ndio.
Kwa nini tarehe 15 mligoma?
Ilikuwa inaeleweka. Tarehe 15 hatukucheza kwa sababu hatukujua sababu ya kuahirisha mechi.
Mpinzani wenu mpaka sasa hajazungumza chochote. Unadhani ataleta kweli timu uwanjani?
Mimi kukaa kimya kwao sioni kwamba kutokuleta timu, ila najua kuna mbinu wanaoifanya. Wanataka kutoa mchezoni, lakini timu wataleta. Ni mbinu ya kwao tu wanaoifanya tu, waone kama wachezi na sisi tu delay ili watafute namna ya sisi kutufunga, lakini hawawezi. Hilo tumeshalingamua.
Tukisema kwamba Simba na Yanga wanachokifanya ni janja janja, nitakuwa nipo sahihi?
Inawezekana ikawa sahihi. Kwa sababu gani? Wale wote waliopo pale ni wataalamu, na kwenye michezo sana sana lazima utumike ujanja, kwa sababu isipotumika mbinu hamwezi kushindana. Sasa kila mtu ana mbinu yake. Simba amekuja kwa mbinu yake na Yanga wamejua mbinu yake.
Kifupi ni kwamba tarehe 25 mnacheza.
Tunacheza na Simba wanaingiza timu, na hilo tunalifahamu.
Sawa bana, tuendelee kumtafuta pia shabiki wa Simba. Hapa nimezungumza na washabiki wa wananchi kabisa, si ndio? Wao wanasema tarehe 25 watacheza na wataleta timu uwanjani saa 9 kamili watafanya warm up pale, si ndio?
Soma hapo sasa.
Sasa sijajua ndugu zangu hapa, blaza, habari yako jamani?
Ndio, salama. Salama.
Machungwa bei gani kwani?
Na 100 ndio 700.
100 na 700.
Na 700.
Mimi nataka nikuungishe, lakini pia nataka tuzungumze kuhusiana na mchezo wa Simba na Yanga. Wewe shabiki wa timu gani?
Kwa Simba.
Simba. Ubaya ubwela?
Mbaya ubwela.
Ah baba, kweli?
Kweli ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Tarehe 25 unapeleka timu.
Ningependa tucheze timu ili tuone kwamba ubingwa unapatikanaje. Ehe.
Kwa maana wewe lazima utapeleka timu kwa sababu uongozi wa Simba mpaka sasa hawajasema chochote kwamba wanaenda au hawaendi.
Mimi naona kama hilo kutokwenda au kwenda mimi wala sio kazi yangu. Ila ningependa tu angalau tuende tujue kwamba ligi inaishaje. Ehe.
Kwa hiyo ina maana imani yako kubwa kwa sasa lazima mwananchi umpige.
Itakiwa nimpige maana ametuonea sana. Ehe.
Ni mchezaji gani ambaye unamuogopa pale Yanga?
Pale Yanga sina kumuogopa.
Hauna mchezaji wa kumuogopa?
Hapana.
Kabisa.
Hata mmoja.
Na utabiri wako wewe ni bao ngapi?
Pale bao mbili tu. Bao mbili.
Bao mbili za kuto. Hiyo tumwekee sasa mchezaji gani, nani na nani?
Pale anaweza katupia Ahoua na Kibu.
Ahoua na Kibu Dennis, Kibu D mkandaji.
Na Kibu Dennis. Mkandaji.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja.
Pamoja sana.
Wale pale wale, umeona huyo Yanga huyo.
Pale. Na huyu Yanga Zungumza na mashabiki wa Da Young African, wao wanasema tarehe 25 wataleta timu uwanjani.
Huyo Yanga.
Niko hapa Buguruni. Kikubwa zaidi nataka nizungumze pia na mashabiki wa Simba. Je, tarehe 25 wataleta timu uwanjani? Twende. Yangu bayo bwela.
Kama kawaida.
Kama shwari kabisa.
Kama kawaida. Kama kawa vipi?
Tarehe 25 tunacheza hatuchezi?
Tarehe 23 tunacheza.
Kabisa.
Hatuchezi bwana wewe. Tunachezaje? Tunajua hatuchezi kisaundi upande wa pili na saundi vizuri sana. Hatuchezi. Ina saundi vizuri sana. Hatuchezi.
Wanasema kwamba mmeiga kaka kauli kwamba hatuchezi michukua kule.
Wao wameandika gari zao sasa hivi tunacheza. Sisi hatuchezi. Unajua ikiwa kwa mwenzio la sana, sio kwa mwenzako. Ubaya ubwela ndo maana yake halisi hiyo.
Yaani kwamba ubaya ubwela ni kwamba hatuchezi tena.
Chezi tena.
Kwa nini sasa?
Tumeamua tu hatuchezi kwa sababu tumeonewa. Yaani maamuzi yanakuwa upande mmoja, upande wetu hakuna maamuzi.
Tarehe
Mpaka dakika hii tuko kimya, hujasikia lolote.
15 mlikubali.
Tarehe 25 bwana.
Tarehe 15 mlikubali kupeleka timu uwanjani, lakini ikaahirishwa ikapelekwa mpaka tarehe 25.
Ilianza tarehe 8.
Ilianza tarehe 8 hawakufika.
Sisi tukagoma kwenda uwanjani.
Mkagoma, si ndio? Lakini pia ikaahirishwa mpaka tarehe 15. Walisema kwamba hawachezi. Na imeahirishwa moja kwa moja imepelekwa mpaka tarehe 25.
Wao
Tarehe 25 wewe uchezi.
ndio.
Uone kama kuna uswahili hapa?
Uswahili hapo upo. Kwa sababu gani Uswahili upo? Ina maana kwamba wao upande wao hawachezi, imepitika. Kwetu hatuchezi, tuende kucheza, sio kweli. Na kama tukicheza watacheza under 18. Miaka 18. Ndio tutapeleka timu miaka 18, sio timu ile
Yaani amupeleki Simba ya kosi yeye ampeleki.
Simba unayoijua wewe. Hauwezi kumuona Mkwala, hauwezi kumuona Mpanzu, utawaona under 18.
Kwa nini?
Yaani kwamba hayo ndio maamuzi yaliokuwepo.
Na mpaka saa hizi uongozi haujasema chochote.
Wapo kimya kabisa na
Tiketi wewe ulinunua
tiketi ya mwanzo ile ya tarehe 8 nilinunua.
na uliituza.
Ninayo mpaka sasa, au nikuonyeshe mwanzo?
Ehe.
Mpaka sasa ninayo ile tiketi ya mwanzo.
Tunakagua na tiketi kabisa.
Hii hapa, hii tiketi ya mwanzo.
Ina maana hii ulijiandaa kabisa kwa ajili ya mchezo wa tarehe 8 na tarehe 15.
Niliandaa kabisa ile ya tarehe 8. Hii ya tarehe 8 ilikuwa.
Ya tarehe 8. Na maana kama ingetokea tarehe 15 ingechezwa pia ungeingia nayo.
Ningeingia.
Lakini imebadilishwa mpaka tarehe 25.
Siendi uwanjani.
Kwa nini uongozi hausemi chochote?
Basi mwenyewe ndo sielewi hapo. Lakini mimi naomba kabisa tusicheze yani. Kwa sababu huo uonevu.
Mbona kama unamuogopa, inasemekana kama unamuogopa.
Tumuogopi, unyonge hatutaki. Yaani huo ni unyonge. Na maana tukicheza tumewaogopa. Ila tusipocheza tuna misimamo.
Msipocheza rudia tena hiyo.
Tukicheza tumewaogopa, ila tusipocheza tuna misimamo.
Ubaya ubwela. Baba ubaya ubwela.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Kama kawa.
Tarehe 25 mnacheza mchezi?
Tarehe 25 tutacheza, lakini kwa sababu maalum. Kwa sababu wale waliopeleka maombi yao ya kutokucheza tarehe 15 walipeleka kwamba kuna watu watakiwa wajiuzuru. Mama Samia akawaita pale kwa kina viongozi wa Simba na Yanga. Baadaye ikaweka mechi tarehe 25 Simba, baadhi ya viongozi wakakubali. Baada ya kukubali tayari wanaenda huku ili kupanga mechi tarehe 25. Usiku tunasikia watu wamejiuzuru. Steven Mguto na mwenzake Kasongo. Ile kitu ambacho Yanga walichukua nakitaka ndo kile. Sisi tukaona kumbe hawa TFF wamenaniliu nini? Wamewakubalia Yanga matoka yao, ndo sisi iko hatukitaki. Kama wanataka tucheze na sisi kuna matakwa yetu wanatakiwa wayatimize.
Lakini hamjasema chochote au matakwa hamjayasema, wanajuaje?
Tushaambia tayari mambo yako chini kwa chini. Tunataka marefa asitokee hapa.
Ah, kumbe.
Wakikubali hivyo tutacheza.
Yaani refa asitokee Bongo.
Refa sio Arajiga.
Kwa nini anajiga?
Yule sisi hatuna upepo naye. Alafu yule hata Kayoko asiwepo Kayoko.
Kayoko kabisa.
Kama Kayombo atakuwepo refa sawa. Au Smart.
Kayombo tena wewe refa au Smart? Jamani nakwambia Arajiga.
Arajiga hawezi kuwa refa. Akiwa Arajiga mechi hatuwezi kucheza.
Inasemekana kwamba mna Simba na Yanga ni kama wanaogopana. Ni kweli?
Hamna, hatuogopani. Hatuogopani. Kuna mambo tu pale alikuwa sintofahamu basi. Lakini mechi tarehe 25 ipo, tutacheza, lakini hatakiwi refa kukaa Arajiga wala Kayoko. Mechi tutacheza.
Kabisa.
Tutacheza kabisa.
E bana, mtazamaji wa 7 Media, nipo Buguruni kama ambavyo umesikia maoni kutoka kwa mashabiki wa mnyama Simba, lakini pia kuna shabiki wa Mwananchi hapa, si ndio?
Ndio.
Mnacheza mchezo
Tunacheza vizuri tu kwa sababu tarehe 8 wametukimbia.
Ikapangwa tarehe 15 pia wakatukimbia, lakini tarehe 25 inachezwa vizuri tu.
Tarehe 15 inasemekana wewe ndio ulikimbia.
Hapana, wao ndo walikimbia.
Wao walikuwa tayari kupeleka timu. Nyie mkasema hamchezi.
Kwa sababu katiba ya TFF ilivyotoka wakasema tarehe 15, ila maongezi yalikuwa hajafanyika, ila walivyoenda kuongea na mama wamekubaliana vizuri, mechi itachezwa tarehe 25, na wao wamelizia mechi itachezwa tarehe 25. Ndio maana mpaka sasa hivi hawaongei lolote kwa sababu washakubali mechi itachezwa tarehe 25.
Ikitokea saa hizi wanakwambia bwana, shabiki wa Yanga uchague kiongozi ama mgeni rasmi wa mchezo wa dabi, wewe ungechagua mgeni rasmi awe nani?
Mchezo wa dabi mimi kiukweli ningempendekeza Mama Samia Suluhu Hassan akae pale jukwani, kwa sababu sikio nadhani na kombe tutakabidhiwa uwanjani, si ndio? Au haitokuwa hivyo?
Bado.
Nadhani Mama Samia mwenyewe angekuwepo pale amepiga miwani yake, au angeangalia Pacome Zouzoua anafanya nini. Hapo tuangalie mpazo wao ana vitu gani vya kuvifanya.
Lakini wanasema Aziz Ki hayupo. Ina maana kwa namna yoyote hiyo mtapigwa. Hii imekaaje?
Yaani timu hatutegemei mchezaji mmoja. Na ndio maana timu ina wachezaji watu tofauti tofauti, wachezaji wengi. Dube yupo, Mzize yupo, Pacome yupo, sawa, kuna yao yao, sija kina nani, watu wengi sana. Yaani mwalimu ataangalia leo nimpange nani, nimwache nani.
Wanasema umemwacha Aziz Ki huku roho inauma.
Yani kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji mzuri, kama mchezaji mzuri kuna wengine wanamhitaji pia akafanye kazi sehemu yao. Na ile ni timu kubwa, lazima ifanye biashara.
Lakini tarehe 25 mnacheza.
Tarehe 25 tunacheza, na wasipokuja alama tatu tunachukua, wakija alama tatu tunachukua. Yaani uwezo wa kufunga hawana.
Yaani wakija tatu, wasipokuja tatu.
Yaani wakija tatu, wasipokuja tatu.
Kazi ni kwao.
Yaani kazi ni kwao waje.
Anauliza huyu point au ni goli?
Hizo pointi na magoli matatu.
Yaani magoli matatu pointi 3.
Magoli matatu na pointi tatu. Afu haina kipengele. Kipengele aje unacho wewe kwa awamu ya tarehe 25.
Bana, dabi haina kipengele. Labda kipengele uje nacho.
Haina kipengele hiyo.
Aje nacho nani sasa?
Kipengele aje nacho yeye mtani. Tarehe 25 uhakika. Alama tatu tunachukua. Akimbie, asikimbie, alama tatu muhimu. Yanga na jambo lake. Hajai kutoka mtu Yamba akiwa na jambo lake.
Kuna shabiki wa Yanga mwingine hapa? Mwananchi, tumalizane naye.
Jose Jo.
Tumalizane na mwananchi mmoja jamani. Mkuu kwema?
Mambo vipi ndugu?
Shwari kabisa.
Fresh.
Tarehe 25 unacheza au uchezi?
Kama kawaida anacheza, kwa nini nisicheze?
Unacheza. Wanasema kwamba tarehe 15 ulikimbia na tarehe 8.
Walianza wao tarehe 8 kukimbia tukafuata sisi. Ila tarehe 25 ngoma uwanjani blaza.
Wanasema pia na wao hawajatoa tamko mpaka saizi, inaonekana kama hawataki kuja hivi.
Wana sita sita wao. Wanajua kitu ambacho watakutana nacho tarehe 25. Wanakijua vizuri.
Lakini
Sababu somo la kwanza kutana na Yanga akapigwa yule mtu.
wana maana tarehe 25 anapigwa.
Kama kawaida, mbwa ukimjua jina akusumbui. Yaani mbwa ukishamjua jina lake akusumbui.
Utabiri wako?
Chuma tatu kawaida. Chuma 3.3 kawaida.